Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wa madarasa yetu ya huduma ya mama na mtoto, leo tutazungumzia sababu zipi ambazo zinapelekea mtoto chini ya miaka 2 kusumbuliwa na gesi, na tutazungumzia jinsi gani tutaikinga hiyo gesi, mtoto asisumbuliwe na gesi, na je, akisumbuliwa na hiyo gesi ni nini tufanye kuitibu au kuiondosha hiyo gesi ambayo inamsumbua mtoto. Katika sababu ambazo zinapelekea mtoto kupata, yani kusumbuliwa na gesi, sababu ya kwanza ni unyonyeshaji. Kwenye unyonyeshaji, kwanza, jambo la kwanza ni kumweka mtoto mlalo mzuri wakati wa kunyonya. Kwa hiyo kitendo cha kumweka mtoto vizuri wakati wa kunyonya, ile inapelekea mtoto anyonye maziwa tu na sio kuvuta gesi. Tukimweka kwenye position au huo mlalo ambao sio sahihi, mtoto anakuwa ananyonya maziwa, anavuta pia na gesi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikampelekea mtoto akasumbuka na gesi. Kwa hiyo wakati wa kumnyonyesha mtoto, baada ya mtoto kunyonya, ameshiba, ametoa mwenyewe ziwa, pia tunatakiwa tumweke begani kwa ajili ya kumpunguzia zile gesi. Tunamwekaje begani? Tutaona baadaye jinsi gani tunavyomweka begani na kumassage kifua chake kwa nyuma kwa muda wa dakika 15 mpaka aende mbweo. Alafu jambo jingine kwenye unyonyeshaji ni chakula cha mama ambacho anatumia. Kile chakula ambacho mama anatumia wakati ananyonyesha, mama anatakiwa ale chakula bora. Vyakula bora tunavijua ni vile vyakula vyenye virutubisho vya aina zote. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinapelekea maziwa ya mama kuwa na gesi zaidi ni vile vyakula vya nafaka, pilipili pamoja na vyakula vyenye ukali kwa wingi. Kwa hiyo mama anayenyonyesha anatakiwa apunguze kidogo ulaji wa vyakula kama hivi. Sababu nyingine ya unyonyeshaji ni watoto ambao wananyonya chupa. Wale watoto ambao tayari wananyonya chupa au wapo kwenye mwendelezo wa kupewa vyakula vingine, ule unyonyaji wa chupa wenyewe tunapowanyonyesha watoto wetu tunakosea pia kuwatia kile kipira, kukitia kwenye mdomo wao. Kwa hiyo kuna mama mwingine anakitia tu kipira mwanzo tu pale, kwa hiyo ule mdomo wa mtoto huku pembeni unakuwa uko wazi, badala ya kunyonya maziwa matupu anavuta pamoja na hewa. Kwa hiyo pia tutaonesha jinsi gani ya mtoto anatakiwa anyonyeshwe chupa na asivute hewa. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya inayopelekea mtoto kumeza gesi wakati wa unyonyeshaji. Sababu ya pili inayopelekea mtoto kusumbuliwa na gesi ni kulia kupitiliza. Kulia kupitiliza kwa mtoto. Mara nyingi mtoto analia kwa sababu mtoto haongei, kwa hiyo kuongea kwake ni kulia, lakini kulia kuna sababu. Kwa hiyo tunatakiwa tuzijue zile sababu. Kuna sababu mtoto analia na ana njaa. Kuna wakati mwingine mtoto analia labda ameshajichafua, pampers labda imejaa, au wakati mwingine mtoto analia pengine tu sehemu ambayo aliwekwa ilikuwa haiko salama, ametafunwa na kidudu chochote, aidha susumizi au mdudu yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa tuijue ni sababu ipi ambayo imempelekea mtoto kulia kupitiliza, kwa sababu kitendo cha kulia kupitiliza, analia then anavuta na hewa, baadaye inakuja kumsumbua. Sababu nyingine ya mtoto kusumbuliwa na gesi tunasema ni kumbadilishia chakula. Mtoto akifika miezi 6 tunajua kama maziwa ya mama pekee yanakuwa hayatoshi kumkuza mtoto. Kwa hiyo mtoto hapo anatakiwa aanzishiwe vyakula mchanganyiko. Lakini kwenye vyakula mchanganyiko kuna vyakula ambavyo utaanza kumpa mtoto na utaanza kumhisi anabadilika. Labda gesi inamsumbua, pengine umemwanzishia viazi mbatata au umemwanzishia viazi vitamu, pengine unahisi vinamsumbua, vinamletea gesi gesi. Kwa hiyo kumwanzishia mtoto vyakula vipya pia vinaweza vikampelekea mtoto akapata gesi. Na sababu nyingine ya nne ambayo ni sababu ya mwisho, hii ni sababu ambayo inahitaji matibabu. Sababu hii ni kufeli kwa mmeng'enyo wa chakula au mtoto kuwa na mmeng'enyo wa chakula ambao uko mdogo mdogo. Tutajuaje mtoto ana mfumo wake wa chakula yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula uko mdogo mdogo? Kwa kuangalia ukuaji wake wakati anahudhuria kliniki.
Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ukiwa uko mdogo, mtoto anakuwa hakui vizuri. Kwa hiyo hii inahitaji matibabu. Lakini hizo nyingine ambazo tumeziorodhesha mwanzo, hizo hazihitaji matibabu sana, isipokuwa zinahitaji mfumo wa kubadilisha tabia za nyumbani. Pointi yetu ya pili tumezungumzia ni jinsi gani tunaweza tukapunguza au tukaondosha kabisa hili tatizo la watoto kusumbuliwa na gesi chini ya miaka 2. Kwa hiyo jinsi gani tutapunguza ni ile tu kumweka mtoto vizuri wakati wa kumnyonyesha, tusiache watoto kulia sana, na pia wakati tunawabadilishia vyakula watoto, basi huku tunawabadilishia huku tunawakagua. Je, hichi kimemletea shida? Je, hichi hakijamletea shida? Kilichomletea shida unatakiwa ukiache, umtafutie mbadala wake. Sio lazima watoto wote wale viazi mbatata. Wengine viazi mbatata wakila haviwaletei kero, mwingine akila viazi mbatata vinamletea shida, basi acha mtafutie mbadala wake. Kama tulivyosema, tutaonesha jinsi gani ya mtoto anatakiwa aekwe wakati wa kunyonya ili asisumbuliwe na gesi. Unatakiwa uinue mtoto wako taratibu, mwelekeze usawa wa kifua chako mtoto wote na sio kichwa tu. Kwa hiyo mtoto amwelekee mama yake mzima mzima huku amezuiliwa vizuri. Titi linatolewa la mama, mama anashika vizuri titi lake na kumpa mtoto na kunyonya. Wakati huo mtoto ananyonya, mama ili apate uhakika mwanawe anavuta vizuri maziwa, basi mama atasikia sauti kama kwa mbali, ataisikia sauti kama hiyo. Kwa hiyo akisikia sauti hiyo anapata uhakika kwamba mtoto anapata maziwa ya kutosha na hafyonzi gesi. Tulizungumza pia mtoto baada ya kunyonya, mtoto hatakiwi kutolewa titi kama hajaliachia mwenyewe. Mtoto akishiba anatoa mwenyewe titi. Kwa hiyo akisha kulitoa lile titi, tunatakiwa haraka tumweke begani kwa muda wa dakika 15. Huku tuna massage au tunamchuachua kifua chake kidogo kidogo mpaka atakapoenda mbweo, au wengine wanasema atakapobeua. Kwa hiyo mtoto ataenda mbweo kama alishiba vizuri, mtoto ataenda mbweo. Tusilazimishe mtoto aende mbweo. Kuna mwingine amenyonya lakini hakushiba ile vizuri ya kwamba aende mbweo akalala. Kwa hiyo ukimweka begani kwa muda wa dakika 15 utakuta tu anaendelea kulala lakini haendi mbweo. Lakini yule ambaye alipata maziwa ya kutosha ukimweka kwa dakika 15 au chini ya dakika 15 huku una massage kifua chake, basi ataenda mbweo. Na kitu chengine tulizungumza jinsi gani tunatakiwa tumpe chupa mtoto ili asivute gesi. Chupa ya mtoto inakuwa kama ina kinyonyo. Kinyonyo ni hicho kipira. Kwa hiyo hicho kipira wakati unanyonyesha mtoto kinatakiwa kiingie chote kwenye mdomo wa mtoto na sio juu tu. Na kwenye unyonyeshaji wa chupa, kuna watoto wengine wanaanzishiwa chupa na mapema, au kuna wengine baada ya miezi 6 anatakiwa pia aanzishiwe vyakula mchanganyiko, anaweza akawa anapewa chupa, uji kupitia chupa au vitu vingine kupitia chupa. Kwa hiyo chupa ya mtoto ina kinyonyo cha kipira kinachoonekana kama hivyo. Mara nyingi vyote vinakuwa na urefu wa aina hiyo hapo na vimetengenezwa kwa sababu ya chuchu ya mama. Havina utofauti mkubwa sana na chuchu ya mama. Kwa hiyo tunavyonyonyesha mtoto wetu, tunatakiwa hicho kipira chote kijae maziwa au uji ndio upeleke kwa mtoto. Kwa hiyo sio unampelekea mtoto pira tupu kwanza, halafu ndo unamimina uji au maziwa. Unatakiwa kwanza uinamishe nyonyo, yani usawa wa kwamba hayamwagiki tena lakini hakujajaa gesi, ndo unaanza kumnyonyesha mtoto. Hakikisha kipira chote kimeingia kwenye mdomo wa mtoto na sio nusu. Wengine wanasema wanaingiza tu hapo nusu kwa sababu watoto wao watakuwa na midomo mipana. Lakini hakuna uhusiano wowote wa kumnyonyesha mtoto na kutia kipira chote cha chupa na mtoto kuwa na mdomo mpana au mkubwa. Mdomo mpana na mkubwa ni urithi. Na kwa leo naomba tuishie hapa. Tusisahau kusubscribe, kulike, share and comment channel yetu. Asanteni sana na karibuni tena kwenye darasa letu linalofuata. Tutakuwa tuna mdahalo mfupi tu ambao tutahusisha wauguzi wa kunga tofauti tofauti. Tutazungumzia Changamoto zipi zinazopelekea vifo vya mama na mtoto na jinsi gani tunaweza tukazikinga kama wataalamu wa afya. Asanteni na kwaherini.